Kuzuri, tunasaidiana.
Ehe. Kufanya nini?
Kuchota maji.
Ehe.
Kuko kwa mto.
Ulikuwa unapika?
Mm. So mimi nilikuwa napika.
Okay, so hakuwa anapika juu kuni hauwezi pikia, wewe umezoea gas.
Mm.
Ehe. Hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, ni mama yao, the best chief chef in Kenya, Uganda and Tanzania. So watu wangu mko wapi? Watu wangu mko wapi leo? Hey, leo tuko na nani hapa? Hey! My son Joshua. Kama mtu hajui mtoto wangu ndio huyu, nimemshamleta. Mliona hiyo video ingine tukienda tao kumleta akitoka ushago. Sasa ameingia hapa, na si ati ameingia tu hapa, nataka niwalete kwenu. At least hii ndio video ya kwanza tuseme tumekaa chini na yeye tuongee, first video to my YouTube channel. Joshua Simiyu anakuanga mnoma na ni handsome. Ona hiyo smile, ona hiyo meno. So tumekuja guys, leo nataka kuambia Joshua ni nani. Joshua ni mtoto wangu wa kwanza ama wa pili. Hey, mama yao sasa amegrow, usimuone hivyo, msifikirie hana watoto wengine. Actually huyu ndio second ka second kangu, ka second born kangu, ka boy, alafu niko na Diana. Diana wangu anaitwa Diana Nabwala, kasichana. Watu wanasemanga Irene, usilete mtoto wako huyo mwingine hutaki kumuonyesha Irene, but hiyo itakuwa part, yani video ingine siku ingine. So sahii tuko hapa na Joshua Simiyu, alitoka ushago, mliona alifika. So Joshua Simiyu sikumuuliza alikuwa anafanya nini huko nyumbani, alikuwa anafanya nini na shosho huko nyumbani, alikuwa anakula nini, alikuwa ananimiss ama hanimiss. Nataka aniambie Joshua, uko aje?
Eh? Niko poa.
Uko poa?
Eh.
Na uko mrembo, unatoka ushago na unakaa karembo hivi. Karibu nifikirie ni kasichana, kumbe ni kaboy.
Eh.
Ehe, niambie ulikuwa unakula nini kwa shosho?
Kwa tunakula chapo, mchele, kuku.
Ushago. Imagine, ona venye shosho anaharibu watoto. Mnasemanga si Nairobi tunakulanga kuku. Huku Nairobi, acha nikwambie Joshua, mimi nakulanga sukuma, naendanga hapo kwa kibanda hapa nyuma sukuma, mbosho, chapo. Au huyu ameuliza paka na kuku iko ushago. So kumbe watu wenye wanaenda ushago wanaenda kukula kuku. Eh? Lakini watu wa Nairobi na nyinyi mwachenge mchezo. Christmas ndio mnapepanga tumbo mkipeleka ushago, mwende mkule kuku yenye wamelea from January. Hujatuma shilingi huko. Make sure ukienda ushago ukuwe umetuma pesa za kuku zimenunuliwa, ugali, chapati, ukifika tu sikoreti, lakini msibebe vifakio watu wangu. So nimependa sana hii video, nimesema acha nikuja na Joshua at least mjue mtoto wangu Joshua amefika hapa. So tumekuja hapa at least muone Joshua akiongea. Watu wanasemanga Joshua aongei, Joshua ni kashai, oh Joshua kona content poa, later Joshua. So Joshua ndio huyu sahi. Joshua, niambie venye umepitia ushago. Ushago mlikuwa mna enjoy aje?
Kuzuri, tunasaidiana.
Ehe. Kufanya nini?
Kuchota maji.
Ehe.
Kuko kwa mto.
Ulikuwa unapika?
Mm. So mimi nilikuwa napika.
Okay, so hakuwa anapika juu kuni hauwezi pikia, wewe umezoea gas.
Mm.
Ehe. Na nini ingine?
Tulikuwa pia tunasaidiana huko kufanya kazi huko.
Ehe, ambia hao watu, ambia hao watu. Ehe.
Tunaosha viatu, tunaosha nguo zetu.
Okay, so kumaanisha kwa hii nyumba sitakuwa naosha nguo, sikuwa nitakuwa naosha viatu, sitakuwa naosha vyombo. Saa hii nikiamka mama yao Irene Nekesa 31, nikishaingia kwa bafu nikioga, nawaambia Joshua bye, nikirudi nyumba ni safi. Na hata sitaongea, ni macho tu. African mother but four.
Oh.
Umesahau?
Najua.
Watu wanajua kwenye wametuochi sana, tulikuwa tumeanza hapo African mother, wenye wanakutaka wanasema, "He, uliosha vyombo? Eh? Nilipika chakula mlikula yote." So tutakuwa tunaenjoy sana, but nimependa sana watu wangu pia mmenisupport sana. Joshua amekuja akafurahia. Kwanza kitu yenye ilimfurahisha tu alikuja akasema wow, vitu zote hakushtuka, lakini TV alisema wow. Hey, vijana na TV. But wacha nikwambie kama mnajiweza. Mimi sikuwa najiweza, but mlifanya nijiweze. Hiyo TV ionekane ni upande wenu watu wangu wa social media. Na pia kama uko hapo na uwezo, usinyime mtoto wako kitu, kwa sababu wacha nikuambie, sisi tume struggle life.
Kufika hapa tumefika, mimi niliona TV siku moja, nilikuwa na miaka 17 ama 18. Nilienda kwa neighbor, kwa mwalimu mwingine hapo, so nilikuwa napeleka, si maziwa actually, nilikuwa naenda kufanyanga kazi ingine walikuwa wananiita nifanye, hata sielewi ni nani, but nilikuwa napeleka vitu, I think mangwashe manini, so nikawa naona TV inaimba kwaya za Catholic. Hapo ndio nilikuwa nashindwa, kwani hiyo ni nini? Juu ni mara yangu ya kwanza sikuwahi ona TV. Nilikuwa tu napita kwa mamovie kidogo, lakini ulikuwa unapita kwa njia actually. So unaona tu hizo watu wanakaanga kwa mamovie, unaona tu ikiwaka hapo kidogo, lakini sasa hawakutaka usimame hapo kwa sababu ukisimama hapo unalipia shilingi 5. So na mimi sikuwa najua hivyo juu hata sikuwa najua hivyo na sikuwa na pesa ya kulipia. So niliona TV nikiwa na 18, 8, 17 years. Joshua ameiona akizaliwa tu hivi na akaona TV. Yaani hawa ndio tunaitanga pontao. But hiyo ni generation yao kwa sababu walikuja kama ziko. Juu hiyo kitambo hata simu peke yake kwa area, mtu mwenye alikuwa na smartphone kwa area alikuwanga ni mtu mmoja, either chief, sub chief. Na ulikuwa ukipiga hiyo simu, alikuwa anasikiliza yenye unaongea. Kama ulikuwa unatongoza mtu, ukimaliza na yeye anampigia, anasema, "Hi babe, nimekupenda. Hiyo simu ni yangu." So bibi ameenda. But wacha nikuambie, sasa ni generation mpya, wacha tulee watoto, tusiwanyime vitu. Mtoto mlee na umwambie, unaona kama Joshua, mimi sasa hii nikimwacha kwa hii nyumba, anajuanga nakuanga African mother, but sikuangi ni ile ati nakuanga ni actor. Nikishamaliza narudi real. So siwezi pata kiatu imekaa hapo mbaya, siwezi pata kiti imekaa mbaya, vyombo ashaosha yenye amekulia, ametoka shule ashaosha viatu ya shule, ametoka shule ashaosha uniform. Actually ako na uniform kama tano, lakini akitoka shule kitu ya kwanza anatoa hizo socks au panguze viatu aweke hapo sikauke ndio apige rangi juu inakuanga pea moja actually. Pea moja ya kiatu, lakini uniform iko pea tano. So akifika aoshe hizo uniform, amalize aanike, alafu akikuja kwa nyumba aende kwa shower, alafu akimaliza kushower afanye nini? Aende akunywe chai. Akimaliza kunywa chai aanze kuosha vyombo. So hiyo ndio routine yake. Akishamaliza ndio aingie hapo kwa TV dakika 2, 3 kama hana homework, na kama ako na homework akimaliza kunywa chai aende kwa homework, akuje aoshe vyombo, alafu aende awatch for 30 minutes ama 1 hour juu wanalala mapema. So weekend ndio watawatch sana. So si ati tutawanyima watoto pia. Watoto utawaonyesha hiyo generation kwa sababu ni yao, au utawanyima. Ukimnyima mtoto kusema ati kuwatch TV ama kufinya simu ati wataharibika. Sasa ukiwanyima ndio itakuwa worse. Juu watafika hapo nje apate simu naye imewekwa vitu zingine naye awatch na ni mbaya. So make sure tunalea watoto wetu vizuri kama mama yao Irene Nekesa 31. So naongea sipumui kwa nini? So Joshua, umefika hapa, eh? So tuko kwa nyumba yetu. Unajua tuko tu wawili peke yetu. Eh? Sahii ugali hakuna mwenye atakunyang'anya asema ati mamu hii ugali hii ni yangu. Hii TV remote ni yangu. Hakuna mwenye atakunyang'anya. So umepanga nini hii holiday?
Tutasherehekea Christmas.
Tutasherehekea Christmas. So Joshua anasherehekea Christmas. Kando na hiyo nini ingine?
Happy birthday.
Ehe, wamenikumbusha, nilikuwa nimesahau. Nakumbuka kwa hiyo video ingine wakisema ati leo ni birthday yangu. So actually Joshua birthday yake ni 28 this month. Yaani anakulanga Christmas. Akishasherehekea Christmas, yaani ukishanunua nguo ya Christmas ukimaliza, akule Christmas mupite, mfungue Boxing Day, mkishamaliza mnalala siku moja, anakuambia, "Mum, kesho ni birthday yangu." We, na imagine, wacha niwaambie kitu ya kushangaza. Hakuna siku yenye nimewahi fanyia Joshua birthday. Unajua nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafanya nini? By the way, si ubaya, but nilikuwa nafanya kwa sababu najua hiyo ndio uwezo wako ilikuwa inafika. So nilikuwa nafanya hivi, tulikuwanga kwa Bosire, tulikuwanga kwa Diana na Bahati. So birthday ya Bahati ilikuwanga 22 December na Morgan 22 December. So tunakula, tunasherehekea hapa nini Christmas 25. Sasa keki zilikuwanga mingi, alafu wakienda safari tena unakuja na keki. So unapata 26 bado tuko na keki. Hiyo keki nilikuwa naiweka kwa fridge. So nimeiweka kwa fridge na naambia mtu asiguze. Ikifika 27 naambia Joshua, "Enda uvae nguo ukuje tukate keki." 28 mimi naekelea post nasema, "Happy birthday Joshua," kikata keki. Juu zilikuwa ni mingi. Si ni ukweli?
Sote nikwambie, si Joshua, si ni ukweli? Lakini sasa tulikuwa tumekula kutoka 22, tumekula keki, tukuje Christmas tumesherehekea, tumekula mandazi nini.
Eh.
So unapata tena keki ingine inaletwa tu for surprise, hata sijui from nowhere. So mimi nilikuwa natumia hiyo advantage ya kufanyia Joshua keki, but alikuwa na appreciate sana, alikuwa anafurahia, alikuwa anakata na enjoy. Joshua hajai complain asiseme ati mom hujai nifanyia birthday so sijui nini. Unafanya ukiwa na uwezo. Tushakata. Kuna mtu hapa nje anatamani sana afanyie mtoto wake birthday, hata afanyie mama yake birthday, lakini hana hiyo uwezo. Anaangalianga tu anasema I wish siku moja, lakini kama itakuja ni sawa. Mi naomba tu Mungu kama atanibariki siku moja, nitafanyia birthday Joshua kubwa sana, nitamuimbia, tukate keki, tutansi, labda tumeenda mahali, lakini kama sahii uwezo hakuna, tutaangaliana tu. Ninamwambia Joshua, tumepika ugali ya kavagara, enda ulete kisu, tunakata, alafu tunafanya nini? Tunakula, siku inapita. Cha muhimu ni uzima tu. Hiyo inakuanga tu ni kukumbusha siku ya kuzaliwa, ni kuambia tu Mungu shukrani kwa sababu alikuweka na mwaka ikienda ingine ikiongezeka, haikuangi kawaida. Kuna mtu aliamka asubuhi amejitayarisha vizuri sana, ako na familia yake mzuri, ako afya njema, lakini alitoka hapo nje. Saa hii tunaongea hivi ikiwa afternoon hayuko labda. So tunashukuru tu Mungu siku ya leo, penye tu umefika siku ya leo tu, hii masaa unapumua, ambia Mungu asante. So guys, Joshua, unajua niko na surprise yako?
Eh? Mm.
Unajua niko na surprise?
Mm-mm.
Eh? Joshua hajui kama niko na surprise. Wacha niwaambie guys, kama unataka kuona surprise ya Joshua, eh? Kaa hapo uongoje and go subscribe to Irene Nekesa 31. Part 2 is coming. So bye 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 bye. Sema bye.
Bye.
Mwah.